Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni OSTAZ JUMA na Musoma, mmoja kati ya watu ambaye tunafahamu kabisa kwamba OSTAZ JUMA bwana ni mdau wa mziki kwa muda mrefu sana. Najua kabisa kwamba OSTAZ JUMA bwana amekuwepo katika game ya mziki kwa kitambo kirefu mno, na kitu ambacho tumenotice kwa OSTAZ JUMA ni kwamba alikuwa kimya kidogo kwa muda, na kuna watu walitupa habari kwamba inasemekana kwamba ilikuwa ni kutokana na kesi ambayo ilitokea baina yake yeye na msanii kutoka WCB, namzungumzia Zuchu. Kama nakumbuka vizuri, kuna kipindi alimsema vibaya Zuchu. Zuchu akasema kwamba anachukua hatua za kisheria juu ya swala ambalo OSTAZ JUMA alilomwambia kama vile kashfa huko mitandaoni. Baada ya hayo yote sasa kutokea ni kwamba OSTAZ JUMA akawa kimya kidogo, lakini sasa hivi ni kwamba imekuja ghafla tu OSTAZ JUMA amerudi mitandaoni na ameanza kuzungumza tena kama ilivyokuwepo hapo zamani, na amekuwa akizungumza vitu kadhaa kuhusiana na maono yake kuhusiana na wasanii hawa wa mziki wa Bongo Flava. Na kama ilivyokuwa hapo zamani na sasa hivi ni the same, ni kwamba OSTAZ JUMA amekuwa upande wa HARMONIZE zaidi, akidai kwamba HARMONIZE ndiye msanii bora katika game ya mziki wa Bongo Flava. Na this time around amekuja na mada mpya akiwa anadai kwamba kitu cha kumshindanisha, yani kitendo cha kumshindanisha HARMONIZE na DIAMOND ni makosa makubwa sana, kwa sababu akiangalia yeye anavyoona ni kwamba HARMONIZE ni msanii ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava, na DIAMOND ni msanii ambaye amechoka. Hiyo ni kwa mujibu wa OSTAZ JUMA na Musoma kupitia kurasa wake wa Instagram amerekodi video na kuiposti, ambapo video hiyo imesambaa katika baadhi ya page huko mitandaoni akiwa anazungumza maneno hayo. Nataka hapa kwanza umsikilize wewe mwenyewe the way OSTAZ JUMA alivyokuwa anazungumzia hiyo mada kwamba kumshindanisha DIAMOND na HARMONIZE katika tunzo ni sawasawa na kumkosea heshima HARMONIZE.
Kumshindanisha HARMONIZE na Dynamo katika tuzo ni kumkosea adabu HARMONIZE. Kumshindanisha HARMONIZE na Dynamo ni kimziki katika tuzo ama katika chochote kile ni kumkosea adabu HARMONIZE. Ni sasa yani kumshindanisha mwanamuziki anayefanya vizuri sana na mwanamuziki aliyechoka, aliyefeli, aliyeishiwa ni makosa makubwa sana, tena ni kosa la jinai.
Unaona, eh? So hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza OSTAZ JUMA na Musoma kupitia kurasa wa Instagram, lakini sio tu kwamba baada ya kusema hivyo haikuishia hapo, kwa sababu kuna page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa ameposti akasema kwamba OSTAZ JUMA amerudi tena. Sasa watu wamekuwa wakijadili hiyo mada ambayo ameianzisha OSTAZ JUMA na Musoma akidai kwamba kwa sasa hivi katika game ya muziki wa Bongo Flava ni kwamba kumshindanisha HARMONIZE na DIAMOND ni makosa makubwa sana kisheria, kwa sababu HARMONIZE ni msanii mzuri na DIAMOND ni msanii ambaye amechoka. Sasa watu wameshangaa kweli kweli kuona ghafla tu OSTAZ JUMA amerudi katika mitandao ya kijamii kwa sababu alikuwa kimya kwa muda mrefu. Sasa hii issue imefanya watu waje kuweka maoni yao tofauti tofauti katika comment section hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya video hiyo ya OSTAZ JUMA na Musoma kusambaa huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Kendrick Coronation anasema kwamba bwana, mbona umepaka kidevu kiwi? Ameuliza hivyo, alafu unawalalamikia watoto kiwi inaisha kwa haraka, kumbe unaishi nayo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba ni kweli kabisa Mondi hana jipya kwa sasa. Kwa mtu hapa amekuja amemsupport, amedai kwamba ni ukweli mtupu. Kwa mtu hapa anaitwa Official Masto TZ anasema kwamba maisha yanabadilika sana ise, jamaa alikuaga namsikia enzi hizo. Kila ngoma utasikia OSTAZ JUMA na Musoma, ila siku hizi ni chawa tu, tena uchawa wa bila faida. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba we mzee sio bure, utakuwa una chembe chembe za Okay, kuna mtu hapa amekuja ametoa matusi. Kuna mtu anasema kwamba DIAMOND hana jipya, anatamani nyimbo zake zifike trending kama vile Single Again, lakini hazitambi.
Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba usije view. Okay, kwa mtu amesema ingekuwa kweli ingependeza sana. Huyu anaitwa Muhina 284. Kwa mtu mwingine anaitwa Icon Baby 5 anasema kwamba mnavyoendelea kumponda ndio maana rekodi zinakuja na ndio msanii anayeongelewa sana mitandaoni, yeye na Davido. Konde kiki zake zote anaongelewa Mtwara na Dar es Salaam tu, hana ushawishi kiukweli. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kweli kaka. Kuna mtu anasema huyo mwathirika hajafa tu na ukimwi wake. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana ni Dynamo au ni Diamond? Tuanzie hapo kwanza, wanaitwa Momo underscore nice. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kefa Pila anasema kwamba bwana kiukweli Mwakyembe umewaona hawa wazee ndio wapo kwenye wana, hawa wazee nao wamo kwenye idadi. Kuna mtu anasema kwamba mzee tafuta pesa. Kwa mtu anasema bwana kaoshe kwanza uso vizuri. Kwa mtu anasema kwamba wewe mbwa ujielewi, ujielewi nini wewe ni papai kabisa. Tumewaambia kabisa, tunamwambia mbunge aje akupime maana hayo maneno yanakutoka. Okay. Kwa mtu mwingine anasema unajua sasa hivi Tanzania tuna janga kubwa sana la kitaifa la ushoga. Tunapoteza watu na huyu pia ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Kwa mtu mwingine anasema kwamba wazee wasio na pesa ni matatizo kiukweli. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kaa, bwana, rudi kazini. Kuna mtu amemkaribisha OSTAZ JUMA kwamba arudi kazini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu mzee ana matatizo. Kwa mtu anasema amwambie msanii wake amerudi PNC. Okay, yeah, tunafahamu hapa watu wamekuja kumzungumzia PNC pia kwa sababu PNC alikuwa ni msanii wa kitambo sana na alikuwa chini ya usimamizi wa OSTAZ JUMA na Musoma, na hivi karibuni tu tumeona interview ambayo PNC ameifanya, amerudi kwenye game. Kwa hiyo wanadai kwamba OSTAZ JUMA akamwambie msanii wake PNC amerudi. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba tafuta hela kihalali. Mwanaume unaanzaje msifia mwanaume mwenzie? Huo ni ujinga. PNC yuko wapi? Muinue pengo boy wako. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana utajiri wa Diamond unatosha kujieleza yeye ni nani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ni shida hizi ni balaa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba swali la uzushi tu, kati yao nani anatunzo kumzidi mwenzie? Huyu amekuja kuuliza hivyo, yani kati ya Diamond na Harmonize nani ana tunzo nyingi kumzidi mwenzie? Haya bwana, lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment hapa kwamba huyu jamaa anashindwa kumuelewa kabisa. Yeye ni mtu mzima, anakuwa kama kichaa, anafikiria ni mtu ambaye anakunywa maji, utafikiria ni mtu ambaye anakunywa maji chooni tena ovyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema oya, nasikia siku hizi unatoa. Kwa mtu anasema bwana kaanza kuoza shingo, kichwani akili zinatoka wapi? Haya bwana, hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na video ya kwanza kabisa ambayo inaonekana kabisa kwamba sasa hivi OSTAZ JUMA bwana amerudi tena katika kuwa kama communicator au mtu ambaye anatoa maoni yake kuhusiana na mziki, game ya mziki wa Bongo Flava na wasanii kwa ujumla. Ukiwa kama mdau, hebu tuweke maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.